March 4 ya kila mwaka dunia inaadhimisha siku ya uzito uliopitiliza, na siku hii katika maadhimisho ya mwaka huu UNICEF inakumbusha kuwa inakadiriwa kuwa kwa takwimu za mwaka 2022 watoto milioni 37 walio chini ya umri wa miaka 5 waliathiriwa na unene uliopitiliza, na hizi ni takwimu za dunia nzima. Ikimaanisha kuwa ni asilimia 5.6 ya watoto wote duniani. Hii athari ni kubwa sana. Pengine tunawezaje kuwazuia watoto, lakini pia hata vijana, watu wazima na wazee kutokana na changamoto hii kubwa, ukizingatia kuwa mfumo wetu wa maisha ya kila siku umebadilika kwa kiasi kikubwa sana sana. Sasa tunaungana na daktari ambaye atatuambia kwa kina kuhusu ugonjwa huu, lakini pia ni kwa namna gani tunaweza kujizuia na changamoto hii. Dr. Gaudence Mathew kutoka kule Dodoma. Dokta, kama unatusikia kutoka Dodoma, habari za hapo kwa sasa? Tuangazie zaidi kuhusu siku hii ya uzito uliopitiliza.
Naam, katika hili kwangu nafikiri kumpata dokta itakuwa ni jambo la msingi sana, kwa sababu kwanza uzito uliopitiliza ni upi? Pengine ni miongoni mwa maswali ambayo dokta atatuambia kwa kina, lakini tatizo tumeona namna ambavyo lilivyo. Je, athari zake ni zipi na nini kifanyike hasa katika zama hizi ambazo tunaona vijana wengi tukijishughulisha katika masuala ya mazoezi. Je, ni mazoezi ya namna gani ambayo yanafaa katika kupunguza ama kuondokana na tatizo hili la unene kupitiliza? Kwa hivyo ni mada mtambuka na ni wakati mwafaka wa kuifahamu hii pindi ambapo dokta atakuwa tayari, itakuwa ni wakati wa kuyazungumza haya kwa kina. Naam, unene uliopitiliza.
Kwa mara ya kwanza mwaka 2015 ndipo ambapo siku hii ilianza kuadhimishwa, na mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2016 pale ambapo dunia iliamua kujikita moja kwa moja kwa kuangalia uzito uliopitiliza hasa kwa watoto, yaani childhood obesity. Na rasmi kabisa kuna federation ambayo inajikita kuangazia mambo haya ya obesity chini ya organization ya afya duniani ama shirika la afya duniani WHO. Na ndio maana mpaka sasa dunia inaendelea kuadhimisha siku hii ya uzito uliopitiliza, lakini zaidi kutokana na mfumo wetu wa maisha, namna ambavyo umebadilika, vyakula tunavyokula, mazingira na hata fikra zetu na mitazamo yetu vile ambavyo imebadilika. Dr. Gaudence kutoka Dodoma, habari ya Dodoma, lakini pia moja kwa moja unaweza ukatuambia kuhusu uzito uliopitiliza ina maana gani hasa?
Habari ni njema kabisa ndugu yangu hapo studio. Karibu sana.
Sasa karibu wewe ukaribie zaidi.
Kwanza kabisa neno lenyewe uzito uliopitiliza ni neno ambalo kila mmoja wetu analifahamu, lakini kwa kitaalamu tunasema tatizo la uzito ambao umepitiliza ni pale ambapo mtu anakuwa na kilo nyingi au uzito mwingi ambao ni kinyume na taratibu za kiafya au unazidi kiwango cha kiafya. Sasa tunasema mtu inatakiwa azingatie uzito ambao ni kwa kiafya kwa formula rahisi sana, hususan watu wa mijini ambao ndio wanasumbua sana matatizo haya ya uzito, ya kwamba akitaka ajue uzito wake usizidi ngapi, apime urefu wake kwa sentimita. Mathalani akipima urefu wake akakuta ana sentimita 160 kwa mfano. Kwa hiyo anachukua huo urefu wake anatoa 100, inabaki 60.
Kwa hiyo maana yake huyo mtu hatakiwi kuzidi uzito huo. Ukiwa juu ya hilo jibu, maana yake huyo mtu ana uzito uliopitiliza. Kwa hiyo hiyo ni formula rahisi sana ambayo huwa tunawaambia wagonjwa na tunawaambia watu wanaotufuatilia ya kuweza kufanya ili waweze kugundua kama wana uzito ambao umepitiliza au uzito wao uko sawa. Kwa kuangalia tu formula hiyo tu, unaweza ukaona watu wengi wana uzito mkubwa na ushuhuda wanaotoa, watu wanapima urefu, wanatoa 100, uzito unakuwa uko juu. Na nikuambieni tu ya kwamba penye watu 10 utakuta watu 7 wana uzito uliopitiliza, na wengine wamefikia kabisa kupata ile tunasema kiriba tumbo.
Dokta, nini ambacho kinachagiza kwenye watu 10 ukute kuna watu 7 ambao wana uzito uliopitiliza, ama kwenye watu 4 kila mtu mmoja ana uzito uliopitiliza?
Kinachopelekea hali kama hii kinafahamika, ni wazi kabisa, ni kula, ni vyakula tu. Matumizi ya vyakula vya wanga, matumizi ya vyakula vya sukari, matumizi ya mafuta imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha watu kuongezeka uzito, kupata kitambi na matatizo mengine yatokanayo na uzito. Kivipi? Vyakula vya wanga, sukari, mafuta ni vyakula ambavyo binadamu anatakiwa avitumie wakati anavitumia. Yaani inabidi uvitumie ukiwa unafanya shughuli ambayo inahitaji nishati katika mwili. Sasa kama unatumia mafuta, kama unatumia wanga, alafu haufanyi kazi yoyote, hauna mazoezi, maana yake ni kwamba ule wanga ulioula, yale mafuta uliotumia, ile sukari uliotumia inabaki mwilini. Sasa miili yetu haina mekanizmu au utaratibu wa kuhifadhi wanga kama wanga au sukari kama sukari. Mwili unachofanya unabadilisha wanga uliokula au sukari uliokula inakuwa mafuta. Sasa hayo mafuta ndio yanahifadhiwa kwenye ngozi, yanahifadhiwa kwenye utumbo, kwenye moyo, kwenye ini, yanahifadhiwa kwa wanawake kwenye matiti na wakati mwingine kule kwenye makalio. Ni sehemu ambazo ni kunahifadhiwa nishati ya ziada au mafuta kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Kama mtu anatumia hivyo vitu hivyo alafu hana shughuli yoyote, automatically ataongezeka uzito, atanenepa na atapata madhara yake.
Naam, kwa muktadha huo huo wa maelezo uliotupatia, wanatajwa watoto milioni 37 ambao wapo chini ya umri wa miaka 5 ni waathiriwa pia wa unene uliopitiliza.
Naam.
Hii ipoje na ina maana ipi nayo katika maana ya kwanza uliotueleza ukilinganisha na hili linalowapata watoto leo?
Ni kweli kabisa, na mojawapo ya kampeni zangu pia nimekuwa nikizungumzia swala hilo la sasa hivi tunaanza kuona ongezeko la watoto wenye vitambi, watoto wenye matumbo makubwa na madhara yatokanayo na mambo kama hayo. Sasa sababu ni nini? Kwa hiyo sababu ni aina ya malezi kutoka kwa wazazi au walezi wa hawa watoto. Wazazi ambao wametoka kwenye malezi mazuri ya kiafya ya mtoto na badala yake sasa wanakuwa wanawapa watoto mavitu yenye sukari sukari, wanawapa mabiskuti, wanawapa mayogati, wanawapa haya mavitu matamu matamu ili tu mtoto wake asimsumbue. Mtoto anapokuwa anamlilia akae kimya, ili mama aendelee na shughuli zake ambazo si sawa katika malezi ya mtoto. Kwa hiyo kukengeuka kwa wazazi chanzo kikubwa cha watoto kupata kiriba tumbo, kunenepa na kupata matatizo mengine.
Unazungumziaje swala la hormones kwenye uzito uliopitiliza? Kwa sababu umetupa vyanzo vingi, vipi kuhusu hormones?
Vyanzo vya kupata uzito viko vingi, ambao nimezungumzia ni ambao ni changamoto kwa sasa. Wako pia watu ambao wanapata uzito kutokana na matatizo ya vichocheo. Kwa mfano pia kwa watoto huwa kuna watoto wanazaliwa na tatizo la tezi ya dundumio, kwa maana ya tezi ya thyroid gland Inakuwa haifanyi kazi vizuri, kwa maana ya hypothyroidism. Sasa kama watoto wakizaliwa na tatizo la hypothyroidism, huwa wananenepa, wanaanza kuwa na uzito mkubwa, hata kama hali sana vyakula vya wanga, vyakula vya mafuta. Lakini aina ya kunenepa kwao kunakuwa ni tofauti na kunenepa kwa ambao wanatokana na kula kula. Kwa sababu wao tu unakuta tu ghafla tu anaanza kunenepa, anaanza kujaa, tofauti na wengine. Lakini pia wako pia watoto wanazaliwa na matatizo kwenye ile tezi, ile homoni ya ukuaji, kwa maana ile tunasema ile growth hormone, na ile mifumo ambayo inahusika na mambo ya insulin inakuwa pia haifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo kwa maana ule mchakato wa uhifadhiji wa mafuta katika mwili, uhifadhiji wa sukari katika mwili, katika mfumo wa mafuta unakuwa uko tofauti. Kwa ukiwa uko tofauti, uchakataji na uchomaji wa mafuta na sukari unakuwa haufanyi kazi vizuri, na hao watoto watakuwa wananenepa. Ndio.
Tukisalia hapo kwa watoto, tafiti zinaonyesha kuwa itakapofika mwaka 2035 watoto ambao watakuwa na uzito uliopitiliza watakuwa wameongezeka kwa 100%.
Ndio.
Pengine kila mtoto atakuwa katika uzito uliopitiliza.
Sahihi kabisa.
Ukiacha hili swala la hormones, ni kwa namna gani sasa wazazi pamoja na jamii inatakiwa kujikita ili kuondoa adha hii, ili kuiondoa athari hii kabla haijafika 2035?
Ndio. Ndugu zanguni, huwa ninawaambia wazazi na ninawaasa wazazi siku zote ya kwamba hawa watoto wetu tuwalee kama ambavyo sisi tulilelewa. Tusiwalee watoto kwa kuangalia TV, kwa tunayoona kwenye mitandao, yani kwa tunayoona watu wanafanya, ili hali tuwalee watoto wetu kwa kuwalisha vyakula vya asili, kwa kuwalisha mboga mboga, kuwalisha matunda na vyakula vya wanga watumie kidogo, kwa sababu kama hana kazi, hana mazoezi, wasi usimpe mtoto ugali mkubwa, pilau, hizi majuisi haya, usimpe mtoto vitu kama hivyo, na ili hali umpe sana vitu vyenye protein, vitu vyenye nyuzinyuzi, vitu vyenye vitamini, vitu vyenye hizi kinga mimea, au anatumia vitu kama hivyo mara kwa mara, tofauti na kuwapa masukari, mafuta na wanga. Na kiufupi tu wazazi wamesahau namna ya kulea watoto. Wamekuwa ni watu wa kuiga kwenye hizi sinema, movie na kwenye mitandao, wanaleta kufanya hivyo kwa watoto.
Naam.
Lakini pia wanawaachia pia dada wa kazi na walezi wengine kulea watoto ambao wamewazaa wao wenyewe. Kwa hiyo unakuta pia wale hawana ule uchungu sana au kutilia sana mkazo kwa mtoto kama ambavyo mzazi angemtilia kwa mtoto wake.
Ni shida kumwachia daktari, tuweke sawa hili kabla tujaenda mbele.
Kwa hiyo
Ni shida kumwachia msaidizi wa kazi kumlea mtoto ikiwa umemwekea vyakula vyake na mtindo wake wa maisha wote ukiwa sawa.
ndio
Kuna tatizo katika hilo?
tatizo hakuna kiujumla. Kama huyo anayelea mtoto amepewa misingi, ameelezwa cha kufanya kwa huyo mtoto. Lakini tunachoona sasa hivi ni kwamba hata wanaolea watoto wanaachiwa wao ndo wafanye maamuzi, wao ndo wafanye kila kitu kwa ajili ya mtoto. Kwa hiyo wazazi wanajifanya wako bize, ni kuamka asubuhi kupotea mpaka jioni. Kwa hiyo dada wa kazi yeye ndo anaamua ampe nini mtoto, mtoto afanye fanyeje. Kwa hiyo yeye automatically atakuwa anampa mtoto vyakula ambavyo mtoto anataka kula, na watoto wanapenda hivi vitu vya sukari sukari. Kwa hiyo mtoto unakuta akilia tu, ili huyo dada wa kazi au mlezi asipate usumbufu wote, anakuwa anamnunulia mtoto hayo mavitu matamu matamu, mapipi, mabiskuti, ili mtoto aweze kutulia.
Kwa hivyo wazazi, tuweke mambo sawa, tusiache maamuzi kwa wasaidizi wa kazi. Ndicho ambacho unatuambia daktari.
Ya, ni kweli sasa.
Twende sasa kwa watu wazima.
Ya,
Tafiti zinaonyesha kuwa mwaka 2035 watu bilioni 1.9 duniani watakuwa wanaishi na unene uliopitiliza.
ndio.
Unadhani tukifika 2035 watu watakuwa bilioni 1.9 pekee ama idadi itakuwa kubwa zaidi pengine, ukilinganisha na mifumo yetu ya maisha ambayo tunaiishi kuendana na teknolojia, kuendana na karne ambayo tupo hivi sasa?
Mwaka 2030 kufika hiyo bilioni 1 na kitu, mi nadhani washafika kwa sababu mara ya mwisho kuchungulia kwenye WHO na ile shirikisho la watu wenye uzito mkubwa duniani, niliona ni kama 1 point something billion sasa hivi watu tayari wana uzito mkubwa, na hii namba inapanda kwa kasi kubwa sana, kubwa sana. Na sisi wenyewe tunaona, kwa sababu tunaishi kwenye jamii, tunaona namna gani watu wananenepa nenepa tu bila sababu yoyote, na watu wanadhani kunenepa ni afya. Watu wanadhani ukiwa na tumbo kubwa maanake utapata heshima, utaonekana ni mtu mwenye maisha mazuri. Lakini kusema ukweli, ndio maana ninawaambia na nimeprinti mpaka fulana zangu nimeweka ujumbe huo ambao unasema ukiwa na tumbo wewe ni mgonjwa, kama umenuna punguza uzito. Na huwa naongea na watu wengi sana, nawaambia kwa kweli unene
Jamii imepokeaje hilo daktari? Jamii imepokeaje ujumbe huo ambao unaufikishia? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanatembea vifungo havifungi hapa daktari. Jamii imepokeaje jambo hili?
watu wengi sana, watu wengi sana na mimi nimekuwa na kampeni muda mrefu sana ya mambo kama haya. Watu wanachukulia mzaha mzaha, wanabeza. Mimi wanaambia kwamba wewe umepotea, wewe haujielewi, unatuonea wivu na kadhalika, lakini nawaambia laiti mngejua kinachoendelea kwenye miili yenu ni hatari sana. Na nimeongea pia mpaka na baadhi ya viongozi wa serikali katika kupeleka maombi yangu hizi kampeni hizi kwa ajili ya kunusuru raia wetu.
Sasa.
Yafaa pia katika hii mifumo ya vyakula hasa huku mijini huku kwenye haya mahoteli, ule utaratibu wa vyakula ubadilike. Yaani badala unaenda kununua chakula, mathalan unaenda kununua wali nyama, wanakuwekea wali mkubwa, kanyama kadogo, mboga kidogo. Sasa ibadilike. Ile sahani ijae maharage, ijae mboga za majani, matunda na kawali kawe kidogo. Sasa nilikuwa ninaomba wenye mamlaka sasa ndo wanaweza kushinikiza hayo mambo yaweze kutokea.
Sawa.
Maanake sisi tunaongea sana, lakini sasa bila wenye mamlaka kusaidia katika kusisitiza haya, watu hawawezi kubadilika.
Chakula ni ulaji.
Ndio.
Kwa hiyo tuache mazoea yale ya kwenda kununua chakula unasema weka wa kushiba.
Hayo ni mazoea mabaya sana, na huwa nawaambia watu, sijui ni nani alitufundisha aina hii ya kula. Ni katika aina ya kula ambayo tulishazoeshwa vibaya na ndio inayotupatia matatizo sasa. Sijui ni nani alituambia ukiamka asubuhi lazima unywe chai, lazima ule chapati na supu, lazima ule viporo. Yaani sielewi ni nani alitufundisha kwamba ikifika saa 6 lazima ule na ikifika jioni lazima ule milo mitatu au minne.
Dokta,
Ndio.
Ni utaratibu ambao tumeletewa, tumefundishwa na sijui akina nani, lakini utaratibu ambao unaotupotosha na unaotupoteza.
na tunauishi.
Na inawezekana magonjwa ambayo umeyapata kupitia mtindo wako wa maisha yanaweza kupona endapo mtu akiamua kubadilika na kufuata ushauri wa daktari.